Kama wewe Bwana Mungu wetu.
Baba, ni nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana?
Hakuna kama wewe.
Kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe.
Nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
Hakuna. Yesu, ni nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana?
Kama wewe Bwana.
Kama wewe Bwana.
Wewe umetukuka Yesu.
Nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
Wewe umejivika heshima zote. Ni nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana?
Kama wewe.
Kama wewe Bwana.
Kama wewe. Kama wewe.
Nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
Hakuna, hakuna. Baba, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna mwingine
Kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe
Bwana
Mungu wetu.
Oh, ni nani kama wewe?
Nani kama wewe
Kama wewe Bwana.
Kama wewe Bwana.
Wewe Bwana.
Nani kama wewe
Kama wewe.
Mungu wetu?
Oh, ni nani, ni nani?
Nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine
Kama wewe Bwana.
Nani kama wewe Bwana
Mungu wetu?
Oh, ni nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
Haleluya. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Kwani ni nani unaweza kufanana naye? Hayupo duniani na mbinguni, hayupo kama wewe. Ndiyo maana tumekuja asubuhi ya leo, tumeingia nyumbani mwako kukutana na wewe, Mungu uliye na majibu ya maswali tusiyoweza kuyapata kwa wanadamu. Karibu Roho Mtakatifu, tuhudumie. Karibu useme nasi, maana mioyo yetu inatamani kusikia kutoka kwako. Tunatamani kukuona, e Mfalme ujifichaye. Jifunue tena katikati yetu, jifunue kwenye mioyo yetu, jifunue kwenye akili zetu. Neema yako Baba iwe juu ya kila mmoja mwenye kiu aliyekuja kukuona wewe, akuone. Hakuna mwingine tena wa kufananishwa na wewe. Hakuna mwingine tena aliyebeba majibu yetu. Hakuna mwingine mwenye huruma awezaye kutuhurumia kama wewe. Hakuna mwingine tena awezaye kufanya mambo yote isipokuwa wewe. Ndiyo maana tunakuja na kila namna ya mzigo ili tupate pumziko kutoka kwako wewe, Mungu unayetuwazia mawazo mema. Pokea sifa, heshima na utukufu. Ni kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ninaomba na kushukuru. Kanisa la Mungu, tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigeregere. Mungu abariki sana praise and worship. Mungu abariki sana praise and worship. Asante. Kwa hiyo fungua moyo wako, weka akili yako vizuri kusikiliza. Na leo nina ujumbe mzuri kweli kweli. Leo mshangilie Bwana Yesu kabla sijakwambia. Kwa sababu Mungu alipokuwa anasema na mimi, amesema na mimi karibu wiki nzima toka tulipoachana Jumapili, nikiwa na tafakari. Mungu, hili kanisa lako ni kanisa hai, kanisa la watu wenye akili, kanisa la wasomi, kanisa la watu wenye ufahamu mpana mkubwa, wana hekima na maarifa. Utasema nini?
Mungu akaniambia hivi, waambie na uwafundishe jinsi ya kuizima mishale ya moto anayowatupia shetani. Kwa hiyo nikaandika jinsi ya kuizima mishale ya moto anayokutupia shetani. Kuna mtu aliwahi kutupiwa mshale wa moto na shetani? Hebu punga mkono kama wapo. Ay, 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 ay. Haleluya. Jinsi ya kuizima mishale ya moto anayokutupia shetani. Jinsi ya kuizima mishale ya moto anayokutupia shetani. Mungu alianza kusema na mimi kupitia kitabu cha Mwanzo sura ile ya 49 mstari wa 22 mpaka 26. Neno la Mungu linasema hivi. Kwenye historia ya familia ya Yakobo kulikuwa na mtoto wa mwisho mwisho anaitwa Yusufu. Na Yusufu alikuwa ni kijana aliyepewa kipawa kwa neema ya Mungu kuwa na ndoto. Lakini ndoto hizi zilikuwa zimebeba maisha ya familia hiyo baadaye. Tuna familia, tuna watoto, lakini kuna mtoto mmoja tu kwenye familia yako ambaye amebeba ndoto za familia yako. Wengine watafanya wanavyovifanya, lakini yuko mmoja atafanya kuliko wengine. Na siyo tu kufanya kuliko wengine, atakuwa na kitu cha tofauti na watoto wengine. Na huyo atakuwa mlengwa zaidi wa mishale ya shetani kuliko watoto wengine. Na huyo ndiyo ambaye mashetani mara zote yatataka kumvuruga. Yatataka kumvuruga ili ile ndoto iliyobeba familia isiweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine pia huwa kuna vita kali sana kwenye kipindi cha kumzaa huyo mtoto kwa mama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Ibilisi anajua maisha ya kila mtu, kwa sababu yeye ni roho, anachungulia kilichoko ndani ya kila mwanadamu aliyoko hapa duniani. Sasa Biblia inasema hivi, wakati Yakobo anaachilia baraka, yeye anakwenda kupumzika, kwenda kulala na baba zake, anaenda kufa. Alikuwa amewaambia watoto wake, njoni wanangu niwaambie mambo yatakayowapata baadaye kwenye maisha yenu yajayo. Na kila mmoja alisema naye kwa namna ya alivyo, ingawa wote ni watoto wake. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaongozwa na Roho wa Mungu kutoa ile baraka. Alikuwa kila mtoto akija kwenye moyo wake, Mungu alikileta kitu cha huyo mtoto ambacho mbele yake atakutana nacho. Kwa hiyo alikuwa akimbariki sawasawa na ndoto za mtoto kwa ajili ya kesho yake. Na nataka niseme jambo hili na kanisa. Inawezekana kwenye familia yenu unaona wewe unabeba majukumu makubwa kuliko wengine. Kubali ufanye kwa uaminifu na kwa moyo wa kupenda. Kwa nini?
Kwa sababu unaweza kuwa wewe ndio mkono wa Mungu wa kupitisha mambo fulani yaweze kugusa ndugu zako kwenye maisha yao, na hautakaa upungukiwe. Wangapi wamenielewa? Usinungunike. Lakini hapo hapo shetani anaweza kupitisha mishale yake ya moto kukupiga wewe kupitia hao hao ndugu zako. Sikiliza hapa. Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa, mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemichemi. Matawi yake yametanda ukutani. Haleluya. Maana yake ataenea. Lakini pamoja na kwamba huo ni mti uliopanda kwenye chemichemi na umetanda kwenye ukuta, anasema huo mti wapiga mshale wataulenga huo. Umeona, unasikia anachokisema? Wapiga mishale walimtenda machungu, wakamtupia hiyo mishale hiyo, wakamuudhi. Hebu tuangalie mstari unaofuata. Anasema hivi, lakini kumbuka sasa, yeye alikuwa na upinde wake na ndugu zake nao wana upinde wake, kila mmoja ni muindaji. Hello? Lakini hawa ndugu zake wakailenga mishale yake kwa Yusufu. Mishale, nazungumza mishale ya moto, sizungumzi mishale ile ya mwanadamu ya upinde wa kibinadamu. Ngoja nitakufundisha huko tunakoendelea. Anasema lakini upinde wake ukakaa imara, mikono yake ikapata nguvu, kwa mikono ya mwenye enzi wa Yakobo, kwa jina la mchungaji, yeye jiwe la Israeli. Anasema naam, kwa Mungu wa baba yako atakaye kusaidia. Atakaye kusaidia kitu gani? Atakaye kusaidia kupambana na hiyo mishale. Anasema kwa mibaraka ya mbinguni juu, mibaraka ya vilindi vilivyo chini, mibaraka ya maziwa na ya mimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia haya maneno? Huyu mtu alikuwa amebarikiwa na mbaraka wa Mungu ulikuwa juu yake. Anasema hivi, mibaraka ya baba yako imepita mibaraka ya milima ya kale. Anasema vitu vinavyotamanika vya vilima vya milele na vikae juu ya kichwa cha Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake aliye mkuu kati ya ndugu zake. Sasa unaona, anasema pamoja na kwamba amepigwa mshale, lakini anasema mibaraka yake itapita mibaraka ya ndugu zake. Ngoja nikufundishe kitu hiki kikusaidia, sababu ninajua unakutana na mishale ya moto ya shetani. Najua uwe mfanya biashara, uwe mfanya kazi, uwe mkulima, uwe mfugaji, uwe mjasiriamali, uwe fundi, uwe dereva, chochote unachokifanya hapa duniani, uwe mtumishi mkubwa, ukisema tu moto unatoka kinywani mwako. Lakini nataka niseme pamoja na moto kutoka kinywani, mishale ya moto ya Ibilisi ni sehemu ya maisha yako. Wangapi wananielewa ninachozungumza? Narudia, hata kama unatembea, Biblia inasema kila mahali mtakapokanyaga mmemiliki pamekuwa kwenu. Maana yake kuna mamlaka ya kukanyaga. Ukipumua moto unatoka. Mishale ni sehemu ya safari yako ya maisha kwenye chochote unachokifanya hapa duniani. Uwe mwanandoa, uko kwenye ndoa, sikiliza nikwambie, mishale ya moto huwezi kuikwepa, lazima ujue kukabiliana nayo. Na mimi nataka niseme mishale ya moto inaweza ikatumika Mikono ya ndugu zako na vinywa vyao kukupiga. Ngoja niseme kitu hivi, kama Mkristo, kumbuka hili. Kama Mkristo kweli unasikiliza na kufundishwa neno la Mungu, lazima ufahamu kwamba tuko kwenye vita kali na mapambano yetu ni makali kati yetu na shetani na majeshi yake, na silaha zao wanazotumia kutushambulia ni za moto. Biblia ndivyo inavyosema. Nitakufundisha tu taratibu, so nikianzia huko naweza nikakuacha. Chochote unachopitia kinalenga hali fulani ya ndani, kinalenga maisha yako fulani ya kesho. Vita vyetu sisi si vya damu na nyama kama Biblia inavyosema, ni vita vya kiroho. Na kwa sababu hiyo basi, hata mishale ninayokufundisha leo sio mishale ile ya upinde wa mwanadamu. Ninakufundisha mishale ya kiroho ya moto, mishale ambayo anaituma shetani kwako. Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 nitasoma mpaka wa 13, lakini tutaruka, tutaangalia mstari mmoja muhimu sana, mstari wa 16. Ninalenga sana mstari wa 16, lakini nataka nianzie ule mstari wa 10. Biblia inasema hivi: hatimaye mzidi hodari, hatimaye mzidi hodari, kuwa hodari katika Bwana. Anasema na katika uweza wa nguvu zake. Hatimaye mzidi kuwa hodari. Kama wewe ni hodari, ongeza bidii kuwa hodari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe ni shujaa, ongeza jitihada kuwa shujaa zaidi, kwa sababu anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Mstari ule wa mwisho anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mstari ule wa 13 anasema hivi: kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Kwa nini anasema kusimama? Anazungumza hapa vita vya kiroho, lakini mwisho mstari wa 13 huwa anasema mkisha kutimiza, hatimaye kusimama. Kwa nini usimame? Maana yake unaposhinda vita leo, usilale. Vita nyingine inafanya nini? Inaandaliwa, inakuja. Kwa hiyo usije ukasema nimeshinda hapa alafu nalala usingizi. Lakini mstari wa 16 mzuri sana, sikiliza hapa, anasema hivi: zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ngao ya imani, ngao ya imani. Tutazungumza sana imani huko mbele. Lakini anasema ambayo kwa hiyo imani mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule nani? Mwovu. Hatumii mishale baridi, hatumii mishale ya kawaida, anatumia mishale ya nini? Ya moto. Mungu wako si moto ulao, na yeye atakujia kwa nini? Kwa mishale ya moto. Dawa ya moto ni nini? Ni moto. Ndio shetani anavyojua hivi. Inawezekana unapita kwenye moto fulani na ulikuwa unavunjika moyo, unataka kukata tamaa. Nataka niseme hivi, Biblia inasema vaa ngao ya imani. Hiyo itakusaidia kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tengeneza mazingira mazuri ya kuifanya imani yako iwe hai. Kwa nini? Kama umekwepa mishale. Siku moja nilikuwa nafundisha kule chini, kasema hivi, ukiliona gendaheka, yani nyani dume lililokomaa na manyoya yamebadilika, imekuwa kama simba, ujue limekwepa mishale mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona, kwa sababu shetani anatumia mishale ya moto, anasema vaa ngao ya imani. Ngao ni silaha inayokinga mishale, inayozuia mtu asichomwe mshale. Sasa nitaifundisha huko baadaye. Mishale ni nini sasa? Kwa nini shetani anachagua silaha inayoitwa mshale? Mshale ni silaha hatari inayotumika katika vita, kwa sababu mshale wenyewe hulenga kifua. Na kama unalenga kifua, maana unalenga nini? Moyo. Mshale huwa haupigwi miguuni. Mshale wowote huwa unapiga wapi? Hivi mnaelewa hicho kitu? Kifua. Sasa anapolenga kifua, maana yake analenga nini? Moyo. Jambo lolote ambalo Ibilisi analitengeneza kwenye maisha ya mtu ili kumsumbua mtu na kumtesa mtu, huwa linalenga moyo. Chochote ambacho shetani anakitengeneza ili kiweze kukudisturb, lazima kiguse nini? Moyo. Sasa unajua Biblia inasema hivi, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko kwenye chemichemi ya nini? Ya uzima. Linda sana moyo wako kuliko unavyolinda kondoo zako na ng'ombe zako, fedha yako, mashamba yako, kuku wako na vitu vyote vyote. Linda sana moyo wako kuliko dhahabu uliyoivaa shingoni mwako. Kwa nini? Kwa sababu mishale ya shetani huwa inalenga kwenye moyo. Kwa kama kuna kitu ambacho Wakristo tunapaswa kulinda sana ni kuzuia mishale ya shetani isiguse mioyo yetu. Hata kama tunapigwa, tupigwe maeneo mengine, lakini vaa diri, vaa, uvalishe moyo wako shaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiguswe moyo wako. Shetani anajua akiupiga moyo wa mwanadamu akaugusa, mwanadamu hawezi kuwa na nguvu tena. Haleluya. Ukipigwa mkono na ukapigwa mguu, unaweza kuchechemea kwa mguu mmoja unakimbia. Ukipigwa moyo huwezi kusurvive. Ndio maana Ibilisi akachagua mshale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mshale ni nini? Leo siku ya kwanza, ngoja nianze vizuri. Mshale ni kila aina ya tukio au neno au tendo lolote ambalo linalenga kugusa moyo wa mtu, na kwa kusudi moja tu, kusudi la kusababisha hasira, maumivu moyoni, uchungu moyoni au huzuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshale wa shetani ni nini? Mshale wa shetani ni kila aina ya tukio linaweza likatokea tukio kwenye maisha yako. Linaweza likawa la kuibiwa, wala kufanyia nini, la kufanya chochote, tukio la kufukuzwa mahali, la kudhalilishwa au kufanyiwa jambo, tukio lolote ambalo lengo lake linatamani kugusa moyo wa mtu, kumletea hasira, maumivu, uchungu, huzuni, masononeko, manunguniko, jambo lolote, kwa sababu mshale unalenga moyo, maumivu yake huwa yanapenya kwenye moyo wa mtu. Mko hapa? Wangapi wako hapa? Naona kama mmehama. Sikiliza vizuri. Ni tukio lolote. Mungu hapa anazungumza, Paulo anafundisha maneno haya. Zaidi ya yote, mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule muovu. Maana yake nini? Lazima tuwe na imani inayotufundisha kuzuia tendo lolote au tukio lolote ambalo linatafuta mioyo yetu lisiweze kufanikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi sura ya 39. Zaburi sura ya 39. Neno la Mungu linasema hivi: nalikuwa sisemi, nilinyamaa. Huyu mtu anasema kwamba yeye alikuwa hasemi, alikuwa amefanya nini? Amenyamaza. Na alipokuwa amenyamaza, nini kilitokea? Alisema alinyamaza kimya, sina faraja. Lakini katika kunyamaza kule alikuwa na maumivu. Anasema sina faraja, maumivu yangu yakazidi. Yaani wakati amenyamaza kimya, huo ukimya wake haukumsaidia kuondoa mshale, kuzuia mshale wa adui. Sikiliza nikufundishe kitu hivi. Na mimi nakushauri, unapopitia kwenye mambo yanayotafuta moyo wako, nyamaza kweli. Lakini katika kunyamaza kwako usiyatafakari, zuia. Wangapi wanakubaliana na mimi? Kama umenyamaza alafu unaruhusu yanasema huko ndani, hicho kitu kinasema, mshale utakuingia. Sikiliza, anasema hana faraja, na alipokuwa amenyamaza hana faraja ya mtu mwingine kuambia hata pole. Wakristo wa siku hizi wanapenda kuambiwa pole, lakini haupoi. Sikiliza, ndiko mimi msiniambie pole bwana, niambie Mungu akutie nguvu, songa mbele. Unaniambia pole wakati mimi naumia. Sikiliza hivi. Niambie, nifundishe neno la Mungu kwamba sikiliza, wewe sio wa kwanza kupitia haya. Mungu atakuvusha kama fulani, kama fulani, kama fulani, kama fulani, kama fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shetani kwa sababu anajua mishale yake ya moto, wenzetu wale wa kwanza kina Daniel aliwachukua kabisa na kina Shadraka akatupa kwenye moto. Yesu Kristo akaingilia kwenye moto. Anasema nalikuwa sisemi, nalinyamaza kimya, sina faraja, maumivu yangu yakazidi. Kunyamaza kama umefungulia utu wako wa ndani, unaongea na wewe juu ya hicho unachopitia, unaongeza moto wa shetani moyoni. Ni lazima utafute kitu mbadala, kama kuimba, kama kusoma neno la Mungu, chochote mbadala, au jichanganye na watu wengine wanaosema na wewe mambo ya kusababisha tumaini kwenye moyo wako. Umenyamaza kimya, mtu anakuja, jamani, mbona uko kimya sana? Niambie basi, una shida gani? Oh, I say, shida hii ilimuua na babu yangu. Moyo wangu, sikiliza vizuri hapa, moyo wangu ukawa moto ndani yangu. Alikuwa amenyamaza, lakini anatafakari, anayawaza, hivi kwa nini kanifanyia hiki? Amenionaje? Hivi kwa kweli, hivi kweli kabisa mimi ni fulani ndo wakunifanyia hivi? Lakini umenyamaza kimya, hauongei kwa mdomo, ila huku ndani unaongea. Biblia inasema kufanya hivyo moyo wake ukafanyaje?
Ukawa moto ndani yangu, na katika kuwaza kwangu. Nasikia alikuwa anafanyaje? Anawaza, anawaza anayopitia, anaiwaza ile mishale ya moto ya Ibilisi anayotupiwa kwenye maisha yake. Biblia inasema hivi, kwenye kuwaza kwake moto ukafanya nini? Ukawaka. Na alisema kwa ulimi, yani akashindwa kuvumilia, mwisho sasa akafanyaje? Mstari unaofuata anasema hivi, Bwana unijulishe mwisho wangu katika haya ninayopitia, sina faraja, nimewaza moto unawaka ndani yangu, basi niambie nakufa lini? Wakati hapo shetani kanyamaza tu, ametulia, yeye katupa mshale, afu anaendelea na shughuli zingine. Kama ni muwindaji anaendelea kuwinda wengine. We mshale umeingia, nimekuachia na mshale wako. Ngoja nikwambie, nguruwe aliyepigwa mshale hata akiingia kwenye shimo atafia wapi? Huko shimoni. Lazima ujifunze kuchomoa mishale ya mashetani, kuchomoa mishale ya shetani. Karaba shakara boss risa karaba. Sikia, hautakosa kupigwa mshale, lakini jua namna ya kuchomoa, namna ya kukwepa mishale ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua ninaongea na watu waliopigwa mshale, aidha na maneno ya rafiki zao, ndugu zao wa karibu, watu waliowategemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu nashangaa unasikia kesho fulani kabisa unayemheshimu kabisa. Nimesema hivi, mshale inaweza likawa neno au tendo au tukio. Neno, tendo au tukio. Unaweza kushangaa unasema fulani rafiki yangu kabisa ninaye wakati mwingine namsaidia sana, alafu nashangaa ndiye anakulima. Alafu unasikia unaanza kusema umenyamaza, lakini ni fulani kabisa kabisa kabisa, huyu kabisa ambaye mimi nimekuwa naye, huyu tumetoka wote kijiji kimoja, mtoto wa shangazi kabisa, nilimsomesha na shule. Halo, halo. Biblia inasema hivi, mwisho kwenye kuongea kwake sasa ameshindwa kukabiliana, anaanza kusema nijulishe mwisho wangu. Manake nini? Anaona mbele ukuta, so ndani kuna waka moto. Anaona mbele ukuta, anaona mbele kuendelea na huduma tena hakupo, au kuendelea na maisha hakupo, kuendelea na kulima hakupo, kuendelea kufanya biashara hakupo, kuendelea kufuga tena kumekoma, kulima nako shambani anaona kama kote ni giza. Anasema basi unijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu. Sasa sikiliza nikwambie, kama ni mkulima wa nazi unataka ukalime nazi, ukiwaambia miaka miwili unakufa, unafikiri utapanda mnazi? Mnazi mpaka miaka 10 ndipo ule. Nani atakula? Utaacha kila kitu ulichokuwa unafanya, utaacha, utachinja kuku wote ule nyama. Umeambiwa kesho unaondoka. Mshale. Wangapi tuko pamoja? Umewahi kupigwa mshale? Mingi, wengine sema mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Sasa anasema hivi, tazama, hapa anazungumza kitu cha tazama, umefanya siku zangu kuwa mashubiri. Unajua mashubiri? Mapiripiri. Unajua Kiswahili eh? Mwingine anasomaga pale mashubiri, alikuwa haelewi ni manini. Kasome Kiswahili vizuri. Maisha yangu ni kama si kitu mbele zako. Maanake inapita kama huoni wala hujali. Ugomvi umetoka kwenye mishale ya shetani, umegeuka, wanagombana na nani? Na Mungu. Hapo ndo umekwisha sasa. Anasema tazama, umefanya siku zangu kuwa mashubiri, yani mapiripiri, sijui ya Kihindi. Maisha yangu ni kama si kitu mbele zako. Kila mwanadamu ingawa amesitawi ni ubatili. Anaanza kuona kule kustawi kwake kama Suleiman anasema nini? Ni ubatili, yani hakuna maana.
Shida ilikuwa nini? Mshale wa moto wa adui akikupiga, iwe tendo au neno au tukio, alafu ananyamaza pembeni, huo mshale unawaka ndani yako peke, hayupo. Hata ukikemea pepo halipo. Sio kila neno nyuma kuna pepo, linaweza likawa neno tu la mwanadamu kakulima na neno, au unakaa una kile ukiwaza unaona kama anaongea sasa hivi, kumbe aliongea mwezi uliopita. Huo ni mshale. Au unakemea pepo halikuachi, kwa sababu shida iko kwenye moyo. Umepokea ule mshale ukauruhusu ukae kwenye moyo. Chomoa. Chomoa. Hebu wakati mwingine fika useme kwamba vyovyote unavyoniona, lakini Mungu ananiona mimi ninapendeza kwake. Alafu Mungu ananiwazia mawazo mema. Nataka niseme hali hii sikuitaka mwenyewe, bali Mungu amefanya niwe hivi, ninasonga mbele. Mtu mmoja asiponitaka, watu 300 watanitaka, watu 6 watanitaka. Unauchomoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ifike mahali uwe na uwezo kwamba mtu akipuuza unachokifanya, afu mwambie huyu hakuniweka hapa, yuko aliyeniweka hapa, na atanitoa hapa na kunipandisha mahali pa juu. Maana ni ahadi kwamba atanitoa jaani na kuniketisha pamoja na wakuu. Glory to God. Mshale. Kuna mtu aliwahi kupigwa mshale jamani? Hebu punga mkono kwa ujasiri kabisa. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Kuna wengine wamedhulumiwa, walidhulumiwa tu na mtu ambaye hawakutegemea kama tamdhulumu. Mpaka leo nahangaika. Hivi ananidhulumu kabisa mimi. Nataka niseme hivi, atakudhulumu pia uwezo wako wa kutafuta vingine ambavyo hawezi kukudhulumu tena, utabaki tu pale. Na wakati mwingine aliyekudhulumu hata hicho kilishapotea, hakipo. Ngoja nikwambie kitu. Yusufu alivyochomoa ule mshale, siku amekwenda Misri, amekuwa waziri mkuu, hazina zote za dharura na maafa, vitengo vyote viko chini yake. Halafu wale waliomuuza ndio wanakuja nginja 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 nginja, eti njaa imewapata. Ungekuwa wewe seme chinja hao wapotee. Hapana, hapo umeshindwa. Yeye Yusufu alichomoa ule mshale akasema, sikiliza, ni kweli nyinyi mlikusudia mabaya juu yangu, lakini Bwana alikusudia mema ili kuleta wokovu kwa familia yangu. Glory to God. Amekwepa mshale hawa. Kuna kifungo kingine Ibilisi anaweza kutupa mshale, alafu unajua ule mshale unakuja na kamba. Anatupa mshale alafu analeta na kamba. Hiyo kamba hakufungi yeye, wewe mwenyewe ujifunga kutokana na unavyoendelea kutafakari huo mshale. Tafakari mshale unakufunga tu, unakufunga. Alafu unabaki pale gerezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu yule aliyeutupa mshale kwako, aliyetumika kutupa huo mshale, anakuja na kwako anakuambia shalom. Shalom. Shalom gani? Shalom gani? Unatufanyia hivi mimi? Alafu unasajara shalom. Jina la Yesu, shalom nyingine shalom. Ni shalom kweli, kwa sababu alitumika tu mara moja kama mshale, basi akautupa mshale. Sikiliza nikwambie, unapaswa kuiona mishale ya shetani kama ngazi ya kukupandisha kutoka chini kwenda juu. Glory to God. Tafakari mshale kama ni nguvu ya kufanya uinuke. Kama ulikuwa unatembea uanze kukimbia. Kama ulikuwa unakimbia, mishale ya adui ya moto ikufanye kuruka. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 45 mstari mmoja tu ule wa 5. Sikiliza vizuri hapa. Zaburi sura ya 45 Mstari mmoja ule wa 5, neno la Mungu linasema hivi: mishale yako ni mikali, watu huanguka chini yako, imo mioyoni mwa adui za mfalme. Mshale huwa unalenga nini? Jamani, maandiko haya si hayo? Zaburi ya 45 mstari wa 5. Mishale yako ni mikali, watu huanguka chini yako. Imo. Mishale hiyo iko kwenye nini? Inapigwa kwenye nini? Kwenye moyo. Chomoa huo mshale ndugu yangu, ili ufunguliwe hatua zako. Safari bado. Eliya yeye alipigwa mshale mmoja na mwanamke mmoja. Sema Eliya, umewaua manabii wangu 450, halafu unajifanya kunena kwa lugha. Kesho wakati kama huu, asema miungu na wanifanyie hivi, kesho wakati kama huu, na wewe roho yako itakuwa sawasawa na roho moja ya nabii mmoja uliyemfanya vile jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba Eliya akaanza kukimbia, akamchukua kijana wake, mtumishi wake, twende kijana wangu, naona Yezebeli katunia mabaya, anataka kutuangamiza, twende. Wakati wanaenda akaona yule kijana ni mzito, hatua zake kama nzito hivi, akamwacha akakimbia mwenyewe. Lakini alipokuwa anakimbia, ule mshale wa Yezebeli wa lile neno, anaona kama Yezebeli yuko mgongoni hapa. Kesho wakati kama huu, kesho roho yako, kesho. Akikimbia anaona kesho kama yuko hapa mgongoni. Mwisho akasema, sasa nimekimbia nimechoka, ngoja nilale chali kwenye mletemo alafu nijiombee kufa. Akalala chali anasubiri kufa. Mungu anasema wewe sio wakati wa kufa, huo ni uzembe huo, kula unywe. Anasema sawa, pamoja na kwamba nimeshiba. Na mimi huwa nasema hivi, mshale wa shetani ni mbaya sana. Hivi wewe mtu unayetaka kufa, kwa nini unakula? Sasa akasema sitaki hata kula, mimi nataka kufa. Sasa wanampa anakula, mara ya pili anafanya nini? Baada ya kushiba anasema sikia, inuka, safari yako ni ndefu sana. Biblia inasema siku 40 alitembea kwa nguvu ya kile chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua alisahau kila kitu. Alisahau jinsi alivyokuwa analishwa na kunguru, mkate na nyama. Amesahau vyote hivyo. Anasikia tu Yezebeli, kesho nakwambia na kuondoa, kesho na kuondoa. Tena sasa basi hata ufahamu ulifungwa. Anasema miungu na wanifanyie hivyo, wakati yeye ana Mungu wa kweli Yehova. Lakini anaona ile sauti ni mshale. Unakimbizwa na mshale gani wewe? Mshale gani unaokufanya kuone kama unakufa kesho, wakati hujafanya kazi ya Mungu aliyokusudia kukuleta hapa duniani? Sikiliza mtu wa Mungu, kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 mistari miwili. Nilisema hivi, mishale ya shetani hulenga kugusa moyo wa mtu, na hii mishale kusudi lake ni kufanya moyo wa mtu ufungulie mlango hasira, maumivu, uchungu moyoni, huzuni na vitu vinavyofanana na hivyo. Efeso, Paulo aliwaandikia ujumbe huu sura ile ya 4 mstari wa 26 27, alisema hivi: muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe ibilisi nafasi. Umesikia? Hasira kusudi lake ni kumpa shetani nini? Nafasi. Sikiliza nikwambie kitu. Msimpe nafasi ibilisi. Muwe na hasira, jua lisichwe mkiwa na uchungu. Mambo mawili yamezungumza kwa wakati mmoja. Sikiliza vizuri. Hivi vitu vyote, Biblia inasema hasira hukaa kifuani mwa, maana yake hukaa moyoni. Uchungu nao hukaa wapi? Moyoni. Anasema vitu hivyo huwa vinalenga kumpa ibilisi mlango.
Akasema ghadhabu na matukano visitajwe kwenu. Lakini anasema hivyo vitu vinampa ibilisi nafasi. Waebrania, nende haraka kidogo, sura ya 12. Nisome mistari mingi hapa kidogo itusaidie. Na ninajua sitakuwa na muda mrefu wa kusema na wewe ujumbe huu. Tutakutana na wewe tena Jumapili ijayo. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema hivi, wapo watu ambao mikono yao imelegea na magoti yao yamepooza. Sasa anasema tuinyoshe mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza. Utagundua kitu gani ambacho kimepooza magoti na mikono kulegea kwenye mistari inayofuata. Mstari unaofuata ule wa 13 anasema hivi, mkaifanyie miguu yenu njia za kunyooka, ili kitu kilicho kiwete kisipotoshwe, bali afadhali kiponywe. Tafuteni. Sasa sikiliza, anaanza kuzungumza jambo la msingi sana kwa hiyo mstari. Ngoja nisogee karibu na wewe. Anasema hivi, tafuteni kwa bidii, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Sikiliza sasa, maneno ya kwanza anazungumza kwamba magoti na mikono huwa vinapata shida. Mikono hulegea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mikono huwa dhaifu, magoti hufanya kuwa uwete kwenye ulimwengu wa roho. Sikiliza vizuri sana. Lakini anasema nini? Nini kinafanya wale watu mikono yao ilegee, magoti yao yawe kiwete, miguu wasitembee? Anasema, rudi ule mstari nautaka. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Maana yake nini? Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anaonyesha jinsi ambavyo kuna mtu anaweza kufanya ukawa dhaifu rohoni kutokana na matendo yake, maneno yake, au matukio anayoyasababisha kwenye familia au kwako binafsi au kwenye jamii na hata kanisa. Sikiliza vizuri sana. Sasa anasema hivi, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Maana yake nini? Kuna watu ambao anaweza akawa yeye ndiyo chanzo cha tatizo kati ya wewe na yeye, lakini kile ukisema Bwana hebu tusameheane, anasema sitaki kabisa hata kusikia hiyo habari. Naomba tu nisamehe, sitaki. Siwezi kusamehe mimi. Sema ndugu, nimekuja tute Niache. Niache kabisa. Unahangaika na mimi kwa nini? Unahangaika na mimi? Achana na mimi. Umesikia? Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wa aina hiyo. Kwa nini? Kwa sababu kadri unavyomweka moyoni, magoti yako unakuwa kiwete kwenye ulimwengu wa roho, mikono yako inalegea, huna nguvu tena. Biblia inasema mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa. Biblia inasema kila mtakachoweka mikono yenu kufanya nitakibariki. Kwenye mikono yako kuna muujiza unaoanzia kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu kama huyo unamuondoa kwanza moyoni kwenye mchepuo wa uchungu na kumchukia, unamuondoa. Halafu unamleta moyoni kama mpendwa, mtu mzuri, kwamba sio yeye ila ibilisi tu ambaye yuko nyuma yake. Halafu unatengeneza, unatafuta kwa bidii, hata kama miaka 5, tafuta kwa bidii. Na kama bado naendelea kugoma, usimuweke moyoni. Kwa sababu ukishamuweka moyoni anachukua nafasi ya Roho Mtakatifu, anakaa yeye pale. Baada ya kunena kwa roho utakuwa unanena mtu. Bwana Yesu asifiwe. Msipishane njiani ukasema shetani yule anakataa hata suluhu. Yule ni mtu alitumiwa na ibilisi kukurushia mshale. Muda wangu nakimbia, Mungu nisaidie.
Ngoja nikueleze kitu hapa. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Anasema matukio, maneno au matendo yanapokaa kwenye moyo hutengeneza uchungu, na uchungu ukisha kuwemo moyoni mwako, uchungu hutia unajisi, hutengeneza ukuta kwenye mahusiano kati ya mtu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasira humfanya mtu kuwa mpumbavu. Mungu hawezi kujibu maombi ya mpumbavu, kwa sababu hasira hukaa kifuani. Roho Mtakatifu kifuani, maana yake moyoni. Roho Mtakatifu naye anataka aishi na moyo wako. Neno la Mungu linataka kujaa kwenye moyo wako. Akishajaa mtu ana block ile space, ana block ile nafasi, neno la Mungu aliweze kukaa. Mshale ya moto ya shetani hutafuta moyo wako, na lengo ni kukutia unajisi. Hebu fikiri kama ulikuwa kwenye maombi ya siku zako tatu, unaomba unaomba, au siku imefika umezama kabisa, umejaa Roho Mtakatifu, halafu unakwenda kulala kitandani, halafu wazo linakuja, hivi fulani kweli ndo ananifanyaga hivi, ndo alinifanyia hivi mimi fulani. Unafikiri hayo maombi yana majibu? Hata ndoto huwezi kuota uione Yerusalemu ya mbinguni. Utaota ndo mmekutana njiani, anachota maji, halafu kachukua ndoo kaimwaga ndoo yako, halafu yeye kachota maji yeye, au una ndoo kichwani kakurusha yeye huyo huyo karusha ndoo lako limeanguka, halafu sasa ukiamka sema anakuja hata kwenye ndoto kwa jina la Yesu Kristo. Hayuko kwenye ndoto, amekaa kwenye moyo. Sema amen. Anasema lengo lake ni kutia unajisi. Alichofanyiwa Yusufu, kwani tulianza na kitabu cha Mwanzo sura 49, na anazungumza je, walitupiwa mishale. Alichofanyiwa Yusufu na ndugu zake kilimpa maumivu, kilimpa uchungu mkali sana moyoni na mateso, kupelekwa kwenye utumwa wapi, aliteswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilimpa maumivu makali, lakini kilimuondoa nyumbani miaka mingi, hajajua nyumbani kwao nini kinaendelea. Hajui baba yake yuko hai amekufa. Mpaka wa ndugu zake wanakuja wanamuuliza, anawaambia baba yangu yuko hai. Anawauliza baba yangu yuko hai. Sio kitu rahisi cha ndugu yako kukutenga na familia kabisa. Amekupeleka mahali ambapo huwezi kurudi, huwezi kujitoa ukarudi. Anakuja anauliza, ndugu, baba yangu yuko hai? Yule mzee jamani yuko hai? Sikiliza, haikuwa tu kwa yeye binafsi, pia hata kwa baba yake Yakobo. Huyu baba yake Yusufu alikuwa na yeye amepigwa mshale mkali, mshale wa moto, kwa sababu ya maumivu ya kupotelewa na mtoto. Shetani anaweza kufanya kitu cha kukuondolea mtu kwenye maisha yako uliyekuwa unamtegemea, unampenda. Huo ni mshale ameuchomeka, anataka kuangalia utaendelea au utabaki unawaza. Na ndio maana kuna watu walifiwa na mama zao zamani mpaka baba zao zamani, mpaka leo wako kwenye msiba. Na unapokuwa na msiba wa miaka mingi, uliondokewa na ndugu yako miaka mingi, wewe sikia, moyo wako umeufungulia mlango roho ya mauti na magonjwa. Yakobo alipata maumivu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 37. Naweza nikamalizia hapo.
Mungu akipenda tutakutana wiki ijayo. Mungu akipenda nitakuja nikufundishe nini silaha gani, ni silaha gani zitaizima mishale ya moto ya shetani. Next Sunday tutakuja kuendelea. Mwanzo sura 37 mstari wa 26. Kama unaandika, hebu andika mpaka ule wa 36, mstari 10 mizuri sana. Tukio ambalo Yakobo analiongea kwenye sura ya 49 ya Mwanzo kwamba walimpiga mshale, lilikuwaje? Biblia inasema Yuda akawaambia ndugu zake, kwa faa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Walikuwa wamepanga kumuua kabisa. Haya, na tumuuze. Hawa watu wanaitwa Yuda. Hawa wanaitwa Yuda. Unaweza kuwa unaitwa Stefano lakini ni Yuda kwa sababu unaipenda hii Yuda spirit. Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Wakapita wafanyabiashara wa Midian, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20. Havikuwa 30 kama vya Yesu. Ya Yesu Yuda alipata hela nyingi zaidi. Lakini kwa Yusufu Yuda alipata, leo tungesema 20,000. Kwa Yesu akapandisha bei kubwa kupata 30,000. Yuda. Basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Mstari unaofuatilia anasema kwamba akarudi Rubeni birikani, kumbe Yusufu hayumo katika birika, akararua nguo zake. Rubeni hakuwa anapenda hicho kitu. Akarudi kwa ndugu zake akasema, mtoto hayuko, nami niende wapi? Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu. Biblia inasema wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao, wakasema, tumeiona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama siyo. Unaona walivyokuwa wapuuzi hao. Akaitambua akasema, ndio kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu ameraruliwa. Yakobo akararua mavazi yake, mzee wa watu, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanaye siku nyingi. Biblia inasema kwamba wanawe wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize mzee anyamaze, lakini akakataa kutulizwa. Mshale umeingia moyoni. Akasema, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Baba yake akamlilia. Au Wamidiani wakamuuza huko Misri kwa Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari. Sikiliza, ametoka hapa amekwenda kuuzwa kuwa mtumwa, lakini baba anasema hapana, hakuna cha kunituliza mimi, nitakufa, nitakufa, nitamfuata huko kuzimu mwanangu, nitakufa tu. Mshale ulikuwa umeingia kwa Yusufu, anakwenda kuuzwa, amefungwa kamba, kwenda kwa Potifa kuwa mtumwa. Unayajua yaliyopata huko akiwa kule Misri, nyumbani kwa Potifa, akatoka akafungwa gerezani. Amekwenda gerezani, ndipo Mungu anamtokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unajua kwa nini Mungu alimtokea? Yusufu hakutunza lile jambo moyoni.
Alimwangalia Mungu na kusimamia ndoto zake. Kwamba Mungu, iwe niko Misri au nikuwa kwetu kule Kanani kwa baba yangu, lakini umeweka ndoto ndani yangu. Hakuna anayeweza kuizima ndoto yangu, pamoja na kwamba ninapita kwenye mishale ya moto ya adui, lakini najua siku moja utanitokea. Akiwa gerezani hakupoteza kutafsiri ndoto, hakuachana na Roho Mtakatifu, aliendelea kutafsiri ndoto za watu wengine. Hatimaye ndoto ya Farao inakuja kumtoa na kumpeleka ikulu, akawa nani? Akawa waziri mkuu, mali zote na hazina zote za Misri zikawa za kwake. Biblia inasema aliwanunua wa Misri wote, wakaja kuomba chakula kwake. Kwa nini? Unajua, alizuia mshale. Alizuia mshale. Mshale wa ndugu zake ungekuwa umekaa kwenye moyo wake, angekubaliana na mambo ya mke wa Potifa, akijua labda ndio napata ahueni wa kula humu ndani vya bure. Lakini alisema no, pamoja na kwamba nimeuzwa, nina maumivu na kuwa mtumwa na mazingira yote nilionayo, lakini nitashikamana na Bwana Mungu wangu, nitakuwa mwaminifu kwa Mungu wangu. Ndoto ile itatimia, hata kama itachelewa nitaisubiri, lakini mapito hayatanitenga na ndoto yangu ya kesho yangu. Najua kuna mshale unakusumbua. Naweza kuwa mshale wa mkeo, sio mke, Ibilisi katumia ule mkono. Naweza kuwa mshale wa mmeo, mshale wa rafiki yako, mshale wa ndugu zako. Nataka niseme hivi, lengo kubwa ni hili, ni kutengeneza mazingira ili Ibilisi akuingie vizuri, akushughulikie. Chunga sana hiyo kitu. Linda sana moyo wako kuliko yote wewe yalindayo. Tulikuwa tunaimba wimbo mmoja, linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo, kesha sana ukiomba, linda sana moyo wako. Wangapi walikuwa watu wazima miaka hiyo? Glory to God. Linda sana moyo wako kinyume na mishale ya moto ya shetani. Unajua kwa nini Ibilisi anahangaika na sisi sana? Tumepewa vitu vingi na Mungu, vitu vingi sana na Mungu vya thamani kubwa, na tumevishika. Shetani anatamani avichukue. Una vitu vingi ndani yako vya thamani. Chochote shetani anacho kusukuma ukifanye au anachokutendea kinatengeneza mazingira apate mlango ili aweze kuvifikia vitu ulivyopewa na Mungu ili akunyang'anye. Na hana namna, lazima kwanza afungue mlango, wewe mwenyewe umwambie ingia, chukua. Kwa kufanyaje? Aidha kwa uchungu, kwa hasira, kwa maumivu, kwa masononeko na manunguniko. Akisha fanikiwa kugusa moyo wako, ameshafanikiwa kugusa vitu vyako, kugusa afya yako, kugusa kazi za mikono yako, kugusa familia yako. Haleluya. Kwa hiyo shetani mara nyingi huwa hawezi kuvamia kanyang'anya, hana uwezo huo. Bwana Yesu hana uwezo. Yeye anachotengeneza, anatengeneza mazingira ya anarusha mshale uje kwako. Akisharusha huo mshale, ukianza kukusumbua, kukuletea maumivu, uchungu, hasira, huzuni, masononeko, manunguniko, amepata mlango sasa kuvifikia anavyovitaka kutoka kwako. Wewe mwenyewe ufungue mlango. Ndio maana Paulo anawaambia Waefeso, wala msimpe nafasi Ibilisi kwa uchungu, kwa hasira, kwa huzuni, kwa manunguniko. Shetani huwa hafanyi kitu chochote kwa mwanadamu bila kuwa na agenda nyuma yake. Hafanyi kwa bahati mbaya.
Awe amekuja kwa njia ya ndoto kukutia hofu, akikutia hofu anatafuta mlango wa kukuingia. Wakati unaota yuko nje, ukisha ruhusu hofu kwenye ile ndoto au uchungu kwenye ndoto, anakuingia huko huko kwenye ndoto. Yeye kazi yake ni kutafuta moyo, kwa sababu kwenye moyo wako ndiko kuna hazina zote za Mungu. Ndio maana neno la Mungu linasema, mwanangu, nipe moyo wako. Mungu hataki fedha yako, hata kama anasema utoe sadaka, Mungu anataka moyo wako aone moyo wako uko kwenye vitu au moyo wako uko upande wake. Anasema nipe hiyo sadaka. Hataki sadaka kwa sababu hana shida ya fedha, hana shida ya matunda, hana shida ya nyama, hana shida ya nguo, hana shida ya chochote, hana shida yoyote. Ana shida na moyo wako, na shetani naye ana shida na moyo wako. Mishale ya moto ya shetani. Kwa hiyo huwa anasubiri mpaka apewe nafasi ili avipate hivyo vitu. Ndio anapewa nafasi na mtu mwenyewe. Hebu tumalizie kwa maandiko machache, muda wangu meisha. Meisha. Kitabu cha Wakorinto ya kwanza sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Sikiliza vizuri hapa. Korinto ya kwanza sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Maana ni nani anayekupambanua na mwingine? Nawe una nini usichokipokea? Lakini iwapo ulipokea, wajisifia nini kama kwamba hukupokea? Mstari wa 8 anasema mmekwisha kushiba. Kama una njaa ni ajali. Lakini anasema Mungu mmesha kushiba. Kwa nini? Mchere hauko mbinguni, uko wapi? Maharage yako wapi? Ng'ombe, kuku, kitimoto, samaki. Hey, mmekwisha kupewa vyote. Swali, viko wapi? Mbona mimi siri? Hiyo ni ajali kwako na ajali kwangu. Lakini tulishapewa. Aidha sasa kuna mahali Ibilisi umemfungulia mlango, amekalia hivyo vitu. Huwezi kula hivyo, huwezi kunywa. So kakalia pale, umempa nafasi. Anasema mmekwisha kushiba, hata kama mna njaa, potelea mbali. Wengine hata chai leo hawajapata, wanategemea muujiza kwenda nyumbani kwako. Kataa hiyo hali. Wengine wanasubiri lifti, wakitoroka wenye magari kurudi inakuwa shida. Na wewe mwenye gari unayesubiriwa, sikia, ukitoka hapa tu nyanyuka. Na sisi tunamwambia kuna kikao. Mmekwisha kupata utajiri, mmemiliki pasipo sisi. Naam, laiti mngemiliki ili sisi nasi tumiliki pamoja nanyi. Yaani na sisi mngetukumbuka wachungaji basi. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapa alikuwa na maana ukila andazi kumbuka mchungaji naye anataka andazi. Kila sambusa na yeye. Paulo anawaambia hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 8 ndio huwa nausema mmekwisha kushiba. Maana yake ni nilikuwa nimesema tumekabidhiwa vitu vingi na Mungu, tumepewa. Na yeye Ibilisi huwa anatafuta namna ya kuvipata. Hawezi. Kwa nini? Sikiliza nikufundishe kitu, nikukumbushe tu habari hii wakati nakwenda kumaliza. Wakati Ibilisi anatafuta utajiri wa Ayubu, alihangaika sana. Alihangaika sana, hakuupata, alishindwa. Kwa nini? Ayubu alikuwa na kanuni, na huko nitakuja kuzizungumza baadaye. Alikuwa kila kukicha anaomba maombi kwa ajili yake na maombi kwa ajili ya familia yake, na anatoa sadaka kwa ajili ya familia yake. Anawatolea sadaka. Anasema yamkini wamemkufuru Mungu moyoni. Kwa ajili ya huu tajiri wanaweza wakajisahau, wakakufuru, wakaona kwamba wenzao ni matakataka. Si unajua wewe mwenye mali unaweza ukawa na heshima na mnyenyekevu, lakini wachungaji tu wanaotoa kusuaga alafu waje kunywa maziwa wanaweza kutukana watu huko mitaani. Si mnaelewa hicho kitu? Tukana watu huko mitaani. Akawa anaomba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa na magari alafu dereva, wewe mwenye magari mnyenyekevu, lakini dereva sema nitakukanyaga nitakulipa. Fanya mjiji, pisha nitakukanyaga mimi, nitakulipa. Gari wala sio la kwake. Sasa Ayubu alikuwa anaomba. Sasa Ibilisi naye alikuwa anatafuta sana mali mpaka akakutana na Mungu. Siku hiyo watoto wa Ayubu wanajihudhurisha mbele za Bwana, naye akaenda. Mungu anamwambia unatoka wapi? Natoka kuzunguka zunguka huku na huku duniani, huku na huku humo. Umemwona mtumishi wangu Ayubu si kama wengine. Anasema, wewe si umemzingira kila upande na mali yake imeongezeka, umemzingira. Kwa hiyo niruhusu niguse hayo uone kama hata kukufuru. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, lakini hakupata nafasi akiwa hajaruhusiwa na Mungu. Na mimi nataka niseme Mungu atusaidie Wakristo wa leo. Hivi mjadala ukitokea leo unamuona Mungu na shetani wamekaa pale wanajadili juu yako, alafu Mungu anaruhusu kwamba mguse, sijui utakimbia mbio gani. Lakini Ayubu alitulia. Utasema da, yani hapa shetani mguu labda uvunjike. Lakini ukipanda kwenye ndege atakuja, hazuiliwi. Bora usimame na Bwana. Kati unapita kwenye kujaribiwa ujue haya yameruhusiwa. Aliyeruhusu ni mwaminifu na huruma, hata niacha shetani huyu aniangamize. Siku moja atanivusha. Simama kwa uaminifu, mwambie shetani, hutagusa moyo wangu, utagusa mwili, utagusa kila, lakini moyo wangu hutagusa, utu wangu wa ndani hutaugusa, manake huko ndiko kuna ushindi wa kila mshale wa adui. Hey, sikiliza mtu wa Mungu. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 10 mpaka wa 12. Neno la Mungu linasema hivi. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 12. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Yaani unaweza kuwa umelishika neno Mungu akasema kuna kujaribiwa. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Tuna vitu ambavyo shetani anapotutikisa anataka tuviachie, na njia ya kuviachia ni pale atakapokuwa amegusa moyo wako. Funga vitabu vyako. Funga vitabu vyako. Glory to God. Inawezekana ninaongea na mtu yuko kwenye nyumba hii hajaokoka. Hujaokoka mpendwa, hujaokoka. Nataka niseme hivi, uko mshale unaokusubiri, mshale wa moto wa shetani. Bora leo uyasalimishe maisha yako kwa Bwana Yesu. Uko mshale, bila msaada wa Mungu huwezi kuuchomoa huo. Na Mungu amezuia muda mrefu usipigwe huo mshale kwa sababu anajua iko siku utaingia kwenye nyumba kama hii ulisikie neno la Mungu. Njoo umpokee Yesu leo. Karibu praise and worship. Hallelujah.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna
Hallelujah.
popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna
Kama wewe hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Hebu nyosha mikono yako juu namna hii. Nyosha mikono yako juu namna hii. Nyosha mikono yako juu. Inawezekana kuna mshale unakutesa. Ni wakati wako mzuri wa kumwambia Mungu, sasa nimeshajua mlango anaotumia shetani kushambulia maisha yangu na kuninyang'anya haki zangu. Mwambie Roho Mtakatifu, nikumbushe ule mshale wa siri ambao umeshikilia moyo wangu. Ujumbe huu unailenga sana mioyo yetu mahali tumekwama. Umesumbuka na nguvu za giza, mapepo kila wakati wanasumbua, kila wakati wako karibu na wewe. Kuna kitu kwenye moyo wako, kuna kitu kwenye moyo wako wanachokifuata. Hebu nyosha mikono yako juu namna hii. Sema, Bwana Yesu, jicho lako litazame moyo wangu, ninauweka wazi mbele zako. Utazame ugonjwa ulio moyoni mwangu uliosababishwa na mshale wa shetani, mshale wa moto uliochoma moyo wangu. Kaniondolee maumivu, kaniondolee uchungu, kaniondolee hasira, ukaufunge na ule mlango anaotumia ibilisi kwenye kumbukumbu za moyo wangu, yale ninayoyatafakari na kuyakumbuka ninapokuwa nimenyamaza kimya, yanayowasha moto ndani yangu, ukaniondolee Bwana, ukaniondolee Yehova. Nisaidie niweze kusamehe, nisaidie niweze kusahau, kwa jina la Yesu. Sikia yeye moyo wangu, kwa nini kuinama? Nitakuja kumuona Mungu siku ya ushindi wangu, takapokuwa nimeshinda haya ninayopitia, kwa jina la Yesu. Omba changamko sasa la moyo, omba mwenyewe kwa kinywa chako, sema kile ambacho nasikia Roho wa Mungu anakiweka kwenye kinywa chako. Ni wakati kumwambia Bwana, nimeelewa ujumbe ulivyo, nimeelewa kinachotafutwa kwenye moyo wangu. Yakorabasekesh Karabasekesa korabosh. Omba. Kama haya ambayo Mungu alikuwa anasema na sisi yanakuhusu, yamegusa moyo wako, hebu mwambie Mungu, kumbe nilikwama hapa, nilikwama hapa, nilikwama hapa, kumbe nilikwama hapa, kumbe nilikuwa mgonjwa. Karabo shekesa kos rikikisha korabas shaikaraba shantoraba sekes. Omba Mungu tuvushe hapa, Ibilisi atupate mlango tena. Mungu tuvushe hapa, Ibilisi atupate mlango tena. Karaba shako raba se. Ondoa uchungu, uchungu, uchungu. Uchungu hutembea pamoja na roho. Uchungu. Hebu nyosha mikono yako juu. Uchungu. Nasikia roho wa Mungu ananiambia ndani ya watu wangu kuna uchungu, kuna uchungu, kuna uchungu, kuna maumivu. Waambie uchungu toka ndani ya moyo wangu. Raka seke rabo. Uchungu, uchungu, uchungu. Maumivu. Tapika hayo maumivu. Tapika hayo maumivu. Tapika huo uchungu, tapika huo uchungu, tapika hiyo hasira, tapika hayo maumivu, tapika huo uchungu kwenye moyo wako. Karabo shekes. Amen. Hebu nyamaza kimya, nyosha mikono yako juu. Karabo shekes. Kuna watu mwisho hapa kwenye maombi wamesikia uchungu umepanda kwenye mioyo yao. Hebu kimbia mara moja, njoo hapa. Umesikia uchungu umewaka moyoni. Karabasekes. Uchungu unasikia, na mimi sipendi nikuache urudi nao hivi. Uchungu karabakasekekeraba. Uchungu nimesikia umewaka moyoni. Uchungu wa maumivu. Kama kulia lia, usiogope, achia. Ndio namna ya kuondoa, unakwenda unaondoka. Rikisa karaba. Ukisikia kulia we achia, achia, achia. Uchungu anatembea na roho, anaondoka, uchungu anakwenda. Sharaba sekekirabo. Ndio, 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 ndio. Usilie ukiwa kule nyuma. Njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele. Usilie ukiwa huko nyuma. Rika raba she, riko raba seke, riki karaba sako. Usilie ukiwa nyuma kwenye kiti. Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Mungu ameniambia uchungu, uchungu. Nataka kuondoa uchungu kwenye moyo wa watoto wangu. Uchungu anatembea na mapepo, na mapepo wanaondoka. Uchungu ukiondoka na mashetani wanaondoka. Risa karaba. Uchungu ni kifuniko cha pepo. Kikiondoka kifuniko wanaondoka, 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 wanaondoka. Raba sheke raba sherere. Unaweza kukaa we kule nyuma, unaweza kukaa kwenye kiti chako. Sharaba seke, uchungu, uchungu, uchungu. Sikia uchungu, sikia uchungu. Wewe ni roho, ninakujua. Uchungu, wewe ni roho, ninakujua. Wewe ni roho, nakufahamu. Wewe ni roho, nakujua. Uchungu, wewe ni roho, nakujua. Ndio, ndio. Haya, uchungu ondoka sasa hivi, ondoka sasa hivi, ondoka sasa hivi, ondoka, achia moyo wake, toka, achia. Ndio, natuma mshale wa moto vile vile, mshale wa moto vile vile kama ulivyomchoma huyu na kutupia na mimi mshale wa moto, mshale, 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 karaba, mshale. Achia nafsi yake, iachie nafsi yake, iachie nafsi yake, iachie nafsi yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Iachie nafsi yake, toka, achia. Natuma mshale, mshale ukufuate huko kwenye huo moyo, mshale wa moto ukufuate kwa jina la mshale wa Bwana wa moto ukupige. Achia hiyo nafsi, uchungu toka, kimbia na mapepo wengine mlioongozana, kimbia muondoke wote, toka, achia hasira, uchungu, mnaondoka pamoja, nyinyi ni ndugu na wajua, toka, achia, toka.
Ukija hapa samehe huyu aliyesababisha uchungu. Simama hapa kwenye madhabahu, achilia huyo mtu. Nataka leo uondoke na Bwana Yesu. Nataka uende na Bwana Yesu. Nataka uende na Bwana Yesu. Nataka uende na Bwana Yesu. Kuna wengine umeumizwa na wachumba, umenyamaza, umekaa na maumivu kwenye moyo. Sikia, Bwana anataka uondoe hilo jiwe ili Mungu alete mtu mwingine. Ondoa huyo mtu ni jiwe ili Mungu alete mtu mwingine. Achia jina la Yesu. Achilia kwa jina la Yesu. Achilia, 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 achilia. Hata kama ni nani, achilia. Hata kama ni nani, achilia uchungu, achia uchungu, ondoka uchungu, achia kwa jina la Yesu. Uchungu achia. Pokea muujiza wako. Bwana akupe wepesi. Bwana akurudishie ile furaha badala ya uchungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana achilia amani badala ya uchungu kwa jina la Yesu. Pokea amani, pokea furaha, pokea amani, pokea na ujasiri kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Ukisikia uchungu umeisha, ondoka. Kama unasikia bado, usiondoke hapa. Karabasekes. Angalia chini hapo. Emi, njoo hapo. Pita pembeni, fungua macho, usikanyage mate ya watu. Sogea hapa mbele, uliyebaki sogea hapa madhabahuni. Karabasekes. Naomba mashemasi lete mchanga, saidia, kuna watu wametapika. Karabasakas. Hata kama uko nyumbani unasikia uchungu unawaka moyoni, na ituma neno la Mungu likufungue huko uliko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata kama uko nyumbani ulikuwa unafuatilia ibada hii, nguvu ya Mungu ikutane na wewe huko katika jina la Yesu. Uchungu kuachie huko chumbani, uchungu kuachie hapo sebuleni, uchungu kuachie kwa jina la Yesu. Toka! Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza kwa jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza. Bwana akupe wepesi kwenye moyo wako. Funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio ushungu na kupiga mshale wa moto, uchungu na kupiga mshale wa moto, uchungu na kupiga mshale wa moto katika jina la Yesu Kristo. Toka, achia hii nafsi. Toka, achia hii nafsi. Toka, achia huu moyo. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka. Ndio, toka. Jiachie, jiachie, jiachie. Fungua moyo wako, ikuachie hiyo roho imezuia mambo mengi kwenye maisha yako, imefunga milango mingi kwenye maisha yako. Jiachie iondoke. Jiachie iende, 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 ndio iende. Nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Nguvu ya Mungu iko pamoja na wewe. Nguvu ya Mungu imeshuka juu yako. Nguvu ya Mungu imeshuka kwa ajili yako. Achia moyo wako, mwachie aondoke uchungu. Toka uchungu, achia kwa jina la ndio. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu wa Nazareth. Toka karabakasheke. Toka. Ndio, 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 kwa jina la Yesu. Ndio, pokea muujiza wako. Ndio, jiachie, anaondoka uchungu, anakwenda, hana mamlaka mbele ya hii madhabahu. Anaondoka, anaondoka, anaondoka. Pokea muujiza wako. Anaondoka, pokea muujiza wako katika jina. Ndio, ruka, kimbia, funga kinywa, ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Haya, mwachie haraka. Ndio, pokea muujiza wako. Imekwisha, imekwisha. Ukijisikia vizuri nenda tu, wewe chomoka, nenda kakae kwenye kiti chako. Ndio, kama unasikia vibaya usiondoke. Ndio, pokea muujiza wako. Asante Yesu. Msogeze huyu hapa. Uchungu uliyekaa ndani ya huyu kijana, sikia haya. Kimbia haraka nisikuone tena. Chomoka. Ninamfungua leo na ufungua moyo wake. Toka, toka, msaidia asimwangukie. Karabakashekesi. Toka.
Jesus, Jesus, Jesus. Hebu siondoke wewe binti. Hebu nyosha mikono yako juu. Nitazame mimi. Tazame mimi. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Kwa sababu aliyekufanyia hicho sio Mungu. Achilia uchungu, ninakung'oa ndani ya huyu binti. Ng'oka, ondoka kwa jina la Yesu wa Nazareth. Toka na usirudi tena. Usirudi tena. Napitia mdomoni na kufungulia mlango. Haya, toka, ondoka. Toka, chomoka, ondoka. Jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nimekukamata leo, umemtesa hata kilala chumbani. Funga kinywa, ondoka. Toka. Kimbia haraka. Hebu siondoke wewe. Hebu siondoke wewe. Nipe mkono wako wa kulia. Uchungu hutaondoka naye. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Na Mungu anampa kusahau mapito anayopitia. Mungu anakwenda kufungua ukurasa mpya kwa ajili ya maisha yako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Imekwisha. Haya, mauti, mwachie huyo kijana haraka. Uliingia kwa uchungu, toka haraka. Unapitia kule mdomoni, ruka, ondoka. Na washa moto hapo chini, moto mkali, ruka, kimbia. Haya, 1 2 3, achia. Kaa mbali na yeye. Sande, kaa mbali. Kimbia, ruka. Joka, natuma upanga wa moto. Kimbia, ruka. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na usirudi tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ifungua nafsi yake, hutaifunga tena kwa jina la Yesu Kristo. Napitia mdomoni, fanya haraka, ondoka. Kwa jina la Yesu Kristo. Hebu ukiwa hapo kwenye kiti chako, sema, adui, ulijitukuza juu ya nafsi yangu, siku hii ya leo na ufunga mlango, hutaupata mlango tena wa kupitisha mishale yako ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Wakati ninaombea hawa ndugu hapa, sasa sijui, nilisikia sauti ikiniambia yuko mama mmoja alifiwa na mwanaye, lakini kila siku akimkumbuka tumbo la uzazi linauma. Anasikia tumbo la uzazi linamuuma. Njoo mama, usiogope. Pokea miwani. Njoo hapa mamangu. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Mtoe huyo. Mtoeni. Ndio. Yamkini yuko mwingine. Yamkini yuko mwingine. Usijikaze. Usijikaze. Kuna kitu kinafanyika kwenye maisha yako. Lia tu mama, usijizuie. Kuna kitu kinaondoka moyoni mwako. Lia, leo ndo msiba wa mwisho. Karabashakas. Karabashantosokorabos. Lia tu, lia tu. Uchungu unaondoka. Mwisho wa msiba wako ni leo.
Uione dunia kama ni mahali sahihi pa kuishi kama wengine. Jesus. Sogea hapa mama, sogea. Sogea hapa mama. Ndio. Uchungu ondoka. Haya, uchungu ondoka. Ondoka. Hisia za mauti na mauti, hisia za msiba unaondoka nazo. Toweka kwa jina la Yesu. Toka, mwachie. Pokea muujiza wako. Bwana Yesu akupe amani, akupe kusahau katika jina la Yesu Kristo, akupe kustahimili, kuishi na wanadamu wenzako kwa furaha na kuishi na uliosaziwa na Mungu, hata kama ni wajukuu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Hebu mnyanyueni yule mama. Nyanyuka mama. Jesus, msogeze huko katika jina la Yesu Kristo. Mungu akurudishie furaha na amani, akutenge na huo uchungu uliokuwa unatesa tumbo lako. Adui toka na mauti, toka, mwachie, hamna mamlaka. Uchungu toka, huna haki tena ya kukaa kwenye hii nafsi kwa jina la Yesu Kristo. Haya, achia haraka, achia nafsi yake, jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako, pokea amani, pokea nguvu mpya za kusonga mbele na maisha kwa jina la Yesu. Pokea furaha na wewe upate kicheko kwa jina la Yesu Kristo. Amen.